Kabla sijaenda kuzungumzia habari ya agano, nizungumzie habari ya baraka. Wakati wowote unapokutana na Mungu, Mungu akupi vitu, Mungu anakupa baraka. Anytime you encounter God, he does not give you things, but he gives you blessing. Any area that you have seen God, what you receive is not just a thing, it's a blessing. Eneo lote utakaokutana na Mungu ama utakaomuona Mungu, utakachokipokea si kitu ila baraka, baraka, baraka. Kwa baraka sio pesa, bali baraka ina uwezo wa kukutajirisha. Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Kumbe baraka yenyewe utajirisha, yenyewe sio utajiri, yenyewe utajirisha baraka. Kwa kumbe tunapomwendea Mungu atupi vitu, anatupa baraka. Kwa ukipokea baraka upokei vitu, bali umepokea nguvu inayofanya mambo yatokee, inayofanya msaada upatikane. Now sasa basi, baraka inaweza kufanya ukalindwa, baraka inaweza kufanya ukafanikiwa, baraka inaweza kufanya ukaishi maisha ya amani, baraka inaweza kufanya ukastawi, baraka inaweza kufanya, yani baraka inaweza kugeuza jangwa la maisha yako kuwa bustani ya Edeni. Baraka ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia, kwa baraka Bwana iugeuza jangwa kwa bustani ya Edeni. Now baraka inaleta ulinzi. Biblia inasema kwamba usikiguse kichala, maana ndani yake imo baraka. Kwa mtu aliyebeba baraka ni mtu aliyebeba ulinzi. Unakumbuka habari ya Balaam na Balak? Anaambia njoo laanie watu hawa. Akaenda kuwalaani Israeli, akasema enyi wana mlaana. Anapotaka kusema laana anatamka baraka. Mlambarikiwe. Akamwambia kwa nini nimekuita walaani na wewe unabariki kweli kweli? Akamwambia utamlaanije aliyebarikiwa? Maana yake baraka ni ulinzi. Baraka ni yoyote anayetembea katika laana, haijalishi utaomba maombi ya namna gani, bado ulinzi hautakuwa pamoja na wewe mpaka umepata baraka. Sasa basi tuingie kwenye agano la baraka. Ezekiel 34:25 mpaka 26, kitabu cha Ezekiel 34 mstari 25, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema nami nitafanya agano la amani, nami nitawakomesha wanyama wakali kati yao. Utalijua tu hilo agano. Watakaa salama jangwani na kulala msituni. 26. Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa nini? Kuwa baraka. Anasema nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake, yatakuwa kwa manyunyu ya baraka. 27. Anasema na mti wa kondeni utazaa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake. Kumbe hata uzao ni matokeo ya baraka. Uzao ni matokeo ya baraka. Kinachochochea uzao, uzao wa tumbo, uzao wa maongeo, uzao wa biashara yako, uzao wa kiuchumi ni matokeo ya baraka. Ni matokeo ya baraka. Ngoja niondoke kidogo kwenye hilo andiko, nitarudi. Anasema kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26 mpaka 28, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu nini kilitokea? Mungu alitamka baraka ya uzao juu yao. Alitamka baraka ya uzao juu yao. Kumbe uzao sio matokeo ya maombi, uzao ni matokeo ya baraka. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Biblia inasema hivi, Biblia inasemaje? Angalia Biblia inacho. Anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa pamoja na yote ambayo mwanadamu amepewa, bado anahitaji baraka. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni. Kwa aina moja ya baraka anasema ni baraka ya uzao. Kwa uzao ni matokeo ya baraka. Uzao ni matokeo ya baraka.
Sometime utaona unachelewa kuzaa, but chunguza, unaweza kukuta maisha yako hayako sawa, yamebeba laana. Sio laana inayotoka labda kwa mzazi, unakuta ni laana imetoka labda kwa Mungu mwenyewe. Kwa nini umeenda kinyume na sheria yake? Now, baraka inapoingia kwenye familia yako, uzao lazima upatikane. Uzao lazima upatikane katika jina la Yesu. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitaufanya uzao wako kuwa kama mchanga wapi? Mahali pengine akataka kumbariki kwa habari ya uzao, akamwambia hebu angalia anga, akaitazama anga. Aliposhindwa kusema, kama jinsi ulivyo wingi wa hizi nyota ndivyo uzao wako, ndivyo uzao wako. Kumbe uzao ni matokeo ya baraka, uzao ni matokeo ya baraka. Oh ndugu yangu, ikiwa hauoni kinachozalishwa kwenye mikono yako, jua kuna laana somewhere. So tusijihesabie haki, tuamue tu kuchunguza maisha yetu. Kuna mambo tunayaishi yanaleta laana. Sikiliza, Mungu alipokuwa akimlaani Kaini, alipomlaani Kaini, alisema hii laana inaweza kupelekea watu wakamuua. Akasema akamwekea alama ili kila atakayemuona asipate kumu. Kwa nini? Laana inakuexpose kwenye mabaya muda wote. Laana inakufichua kwenye mabaya. Yaani iwe ni ajali hata haijakusudiwa wewe. Yaani anayetafuta ni mtu mwingine, unashangaa na wewe unakumbwa. Ukiangalia hauhusiki, lakini kwa nini umebeba laana? Kwa baraka ni matokeo, uzao ni matokeo ya baraka, ni matokeo ya baraka. Ninatamka baraka za kikuhani, ninatamka baraka za kinabii, ninatamka baraka za kitume, ninatamka baraka za kichungaji, ninatamka baraka za kiinjilisti, ninatamka baraka za kielimu. Madhabahu zote nimeungamanisha huduma tano, ninakutamkia ubarikiwe. Pokea baraka ya uzao, pokea baraka ya uzao wa tumbo, pokea baraka ya uzao wa mifugo yako, baraka ya uzao wa kiuchumi, baraka ya uzao kila eneo, baraka ya uzao kwenye kundi la kondoo wako. Anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo, haichanganyi huzuni. Kwa kuna wakati unaona una amani, just there's a curse. Now, sema baraka. Sema agano la baraka. Kwa tukirudi kwenye andiko letu la Ezekiel 34:25 mpaka 27, anasema nitaweka agano kati yangu na watu wangu, nitaweka agano la amani. Na ili agano litaitwa agano la baraka. Anasema nami nitaleta manyunyu ya baraka. Nitaleta manyunyu ya baraka juu yao. Anasema wala wanyama wakali hawataweza kuwadhuru tena. Ushafanya? Anasema watakaa salama jangwani na kulala msituni, nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu ya baraka juu yao. Agano la baraka. So from scripture we understand that there is the covenant platform of blessings. Kwa kutoka katika andiko hili tunajua kabisa kwamba kumbe kuna baraka, kuna majukwaa ya kiagano ambayo yanaleta baraka katika maisha ya mtu. Now, so blessing, baraka ni matokeo ya kulitendea kazi agano. Baraka za kiagano ni matokeo ya kulitendea kazi agano. Now, what is the covenant blessing? Nini maana ya agano la baraka? Agano la baraka ni kitendo cha kufanya kile ulichotakiwa kukifanya kama kilivyoamuliwa na Mungu katika maandiko, ili kumfanya Mungu afanye sehemu yake. Ni kitendo cha kufanya kile ulichoamriwa na Mungu sawasawa na maandiko, ili kumweka Mungu katika nafasi ya kutenda upande wake ama nafasi ya kufanya upande wake. Ni kitendo cha kufanya kile ulichoamriwa kukifanya na Mungu kupitia maandiko ama kupitia neno ama kupitia maagizo yake, ili kumweka Mungu katika nafasi ya kiutendaji. Ni kitendo, it just is an act of doing Must do as it is commanded by God through scriptures, so that we may commit God to do what he says he will do. Ni kitendo cha kufanya, ni kitendo cha kufanya yale tuliyoamriwa ama tuliyoagizwa na Mungu kimaandiko tuyafanye ili kumweka Mungu katika nafasi yake ya kufanya kile alichosema atafanya. It is true, he will do what he says he will do, but until we do our part, then God will never do his part. Atafanya alichosema ni kweli, lakini kile alichosema ili akifanye lazima mambo kadha wa kadha yafanyike ili kuchochea hiyo baraka. Kwa baraka za kiagano ni baraka ambazo zinatokana na mimi na wewe kufanyia kazi maelekezo ya Mungu ili kumweka Mungu katika nafasi ya kufanya sehemu yake. Kwa atakapofanya sehemu yake Mungu tunaita baraka. Baraka gani? Za kiagano. Maana agano lina pande mbili. Ni makubaliano, ni mkataba ambapo upande mmoja unasema ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi. Maagizo yake anasema waheshimu baba yako na mama ili iweje? Upate. Kwa ili uishi maisha marefu unahitaji baraka ya wazazi. Sasa nifanyeje? Inasema waheshimu, waheshimu, waheshimu. Ndugu, mama yako sio shoga yako, baba yako sio rafiki yako. Tukijua umuhimu wa baraka, hautasikia mauaji, hautasikia si matukio mabaya mabaya, kwa sababu watu watakuwa wanaogopa. Mambo yanayoukumba ulimwengu na kutesa ulimwengu ni laana. Maadili yameisha. Nikikaa mwenyewe nalia, nasema Mungu, hivi sasa tutafanyeje? Kwa kuna mahali tunapaswa kufanya sehemu yetu na kuna mahali Mungu anapaswa kufanya sehemu yake. Kwa tukishafanya yale aliyotuagiza Mungu, then Mungu anakuja kufanya sehemu yake kwa kuachilia baraka kwetu. Umeshajiuliza kwa nini unaomba na vitu havibadiliki? Uchumi umeendelea kuwa mgumu. Kuna vitu ifike hatua tu, yani viwekee mipaka tu kwamba nao hiki hapana, hiki hapana. Nianze kutengeneza kesho ya watoto wangu. Nianze kutengeneza kesho ya watoto wangu. Kuna vitu haviko sawa. Now I need a blessing. Kuna watu wanacheza. Usicheze na baraka. Usicheze na baraka. Usitafute vitu, tafuta baraka. Anasema atabariki kazi za mikono yako. Kuna watu mnafanya kazi ila juu yenu kumejaa laana. Ulipoajiriwa kwenye duka fulani uliiba vya kutosha. Ulipoaminiwa kupewa usimamie nyumba ya mtu uliiba vya kutosha. Ulipopewa fedha ukafanya vitu fulani, ulifanya mambo ya ajabu. Je, baraka inaweza ikafanya nini? Baraka inaondoa majira ya ukame. Baraka inaondoa majira ya ukame. Blessing terminates the dry season in life. Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ni maagizo ya Bwana ndiyo yampendezayo, na sheria yake utafakari mchana usiku. Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji. Uzao matunda yake kwa majira yake. Wala jani lake alinyauki. Litafa na kila alifanya kwa it terminates dry season of life. Huwa baraka inakomesha ukame, majira ya ukame katika maisha ya mtu. Anasema huyu mtu anayeenenda sasa sheria ya Bwana, anasema huwa ni kama mtu aliyewekwa kando ya mito ya maji, ni kama mtu aliyepandwa kando ya mito ya maji, uzaa matunda yake kwa wakati.
Koma ukame wa maisha marefu, ukame wa kiuchumi, ukame wa kila namna unakomeshwa. Majira ya ukame maishani mwako yakomeshwa leo kwa baraka hii katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Ninaamuru baraka katika ardhi yako, baraka katika ardhi ya nyumbani kwenu, baraka katika ardhi ya kwenu, baraka ya wazazi wako iwe juu yako. Biblia ya Kiingereza inasema blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, not standeth in the way of sinners. Kwamba mbarikiwa ni mtu yule asiyekwenda katika wala hakuketi. Kwa mbarikiwa kwa amefananishwa na nini? Na mtu uliopandwa wapi? Kame, kupungukiwa kukome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nasema kukome kuanzia leo kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwenye vyanzo vyako vya uchumi. Natamka baraka kwenye vyanzo vyako vya fedha. Natamka baraka kwenye hiyo biashara. Natamka baraka kwenye uchumi wako. Natamka baraka kwenye uzao wa tumbo lako. Natamka baraka kwa watoto wako. Natamka baraka kwa mke wako. Natamka baraka kwa mume wako. Ubarikiwe. Baraka inaleta badiliko kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Baraka huwa inaleta mabadiliko. Mambo ambayo yamekataa kubadilika huwa yanabadilika. Baraka huleta mabadiliko. Mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kiroho, mabadiliko kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Zaburi 112, Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema bless. Kwa amebarikiwa mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Mstari wa pili, wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Mstari wa tatu, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yakaa milele. Baraka huwa inaleta mabadiliko. Baraka inafanya watu wenye dhambi kumpokea Yesu. Baraka inafanya watu waache uovu, waache kuchukiana. Baraka, nasema leo, baraka hizi zisiishie hapa, ziende mpaka nyumbani kwenu, ziende mpaka kwa watoto wako, ziende mpaka kwa ndugu zako, katika jina la Yesu. Namba tatu, baraka inafanya, baraka inaondoa uwepo wa giza. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Zaburi 112 mstari wa 4. Zinazungumzwa habari za mtu aliyebarikiwa, kwamba mbarikiwa mtu huyu amchaye Bwana. Namba 4 anasema nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Nuru. Where you can find blessing is where you can find light. Ukikutana na mtu aliyebarikiwa, angalia hata uso wake. Una uangavu. Una uangavu. Je, baraka hufanya nini katika maisha ya mtu? Baraka huleta kasi katika maisha ya mbarikiwa. Baraka huleta kasi. It brings speed in the life of a blessed. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka 13, Isaka alikuwa akitembea na mbaraka wa baba yake. Maandiko yanasema kwamba alipanda na akavuna vipimo 100 kwa kimoja. 26 Mwanzo 12 mpaka 13. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. 13 anasema na mtu yule akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Mwaka huu mmoja utoshe kubadilisha maisha yako na ukawa mkuu sana. Baraka ije maishani mwako. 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 In the name of Jesus. Shout amen.
Blessing, blessing, blessing. Sema nimebarikiwa. It gives speed, sir. Speed. Just what took just 50 years for your father to accomplish, just within a short time, by the blessing of God, you will accomplish it. Number 5. Baraka hula ama baraka huondoa laana zote. Baraka huondoa laana zote. Baraka. Popote palipo na laana hapana baraka. Popote utakapopata baraka, laana, yani laana huwa haihitaji uiruhusu. Ikishaona baraka inaondoka. Kama kuna mtu alikulaani, baraka ikiingia, laana inayeyuka, laana inayeyuka, laana inayeyuka. Ikiwa ilaaniwa katika ardhi, natamka ardhi iachie baraka juu yako, inene baraka juu yako, ufanikiwe katika ardhi ya Tanzania, ufanikiwe katika ardhi ya ulimwengu, popote utakapokanyaga umiliki na kutawala. Oh, vizuizi vyote viondolewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amina. Mwanzo 32 mstari wa 24 anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Mstari wa 25, naye alipoona ya kuwa mshindi alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Mstari wa 26 akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Mstari wa 27 akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Mstari wa 28 akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu nao watu, nawe umeshinda. Yakobo alijua umuhimu wa baraka. Biblia ndivyo inavyosema kwamba dunia yote imefanyaje? Na watu wanao ikaa. Kwa hiyo ni baraka ndio inayoondoa nini? Yakobo alitambua kabisa hiki sio kitu cha kawaida. Hii ni laana inayonitesa. Nimeenda kutumikia kwa Labani, tena mjomba wangu. Ndugu yangu, ukiwa na laana, watakao kutesa ni ndugu zako, wanaokuonea ni ndugu zako. Na unashangaa Labani ni mjomba wake, ujue. Yakobo akapima mateso yote ambayo amepitia, vitu vyote amepitia, akasema hii amna, baba yangu alikwisha kunibariki. Hiyo ni baraka ya wazazi, ina kazi yake. Leo nataka baraka inayotoka kwa mwenyewe, kwa yule ambaye anazitoa baraka zote. Yakobo alichunguza akapima, akasema ya wazazi baba alifanyaje? Alinibariki. Kwa Yakobo alijua kabisa mtu niliyekutana naye leo ni Mungu. Ndio maana hapo chini angalia, ukitaka kujua alikutana na Mungu, angalia anachokisema Yakobo 29. Anasema Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Mstari wa 30. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo maana yake Yakobo anasema hivi, nilikuwa na baraka ya wazazi, nilikuwa na baraka ya bosi wangu Labani, nilikuwa na baraka sio ya nani, nilikuwa na baraka ya wakubwa zangu, nilikuwa na baraka sio, lakini baraka ya mbingu sikuwa nayo. Jina langu lilinitesa, niliteseka na kuhangaika, japokuwa na baraka zote, lakini leo Bwana naomba unibariki, sikuachi usiponibariki. Nifanye nini sasa ili nipokee baraka kutoka moja kwa moja kwa Mungu? Namba moja ni utii. Hakikisha unamtii Mungu katika kila kitu anachokuelekeza. Hakikisha unamtii Mungu katika kila jambo analokuelekeza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini. Zimetajwa baraka zote za ulinzi, zote zimetajwa hapo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake kwamba utii ndio utakaokupa baraka za moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa utii yale Mungu anayokuagiza kila wakati, usiache hata moja. Namba mbili, utumishi. Zingatia sana utumishi. Kutoka 23 mstari 25. Biblia inasema, neno la Mungu linasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. 26. Hapatakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiliza. Zimetajwa baraka nyingi hapo.
Kwa hiyo Mungu ataongeza siku zako za kuishi, uzao, hakutakuwa mtu mwenye kuharibu mimba, magonjwa yanaondoka, kwa sababu Mungu ndiye anayeponya, hakuna mwanadamu anayeponya. Kwa hiyo baraka za kiungu ziwe fungu lako katika jina la Yesu. Namba 4, zaka na sadaka. Zaka na sadaka, fungu la 10 na sadaka. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama tutafungulia madirisha mbinguni. Umeona unapotoa zaka na sadaka zingine, baraka upewe, unamwagiwa. Sasa baraka za kumwaga. Overflow blessing. Haleluya. Baraka za kumwagiwa. Yaani baraka unamwagiwa, upewe moja moja, unamwagiwa. Wow. Namba ngapi? Wazazi. Haleluya. Nini? Wazazi. Waheshimu, watii, toa sadaka kwao na vitu kadha wa kadha ambavyo vile ambavyo unajua maagizo ya Mungu yametamka. Mwanzo 27 mstari wa 25 mpaka 28 na Waefeso 6 mstari wa 13. Mwanzo 27, kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 25 mpaka 28. Neno la Mungu nasema, akasema, nileteni karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Mstari 26. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki, akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa, ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na Bwana. Kwa umeona, kwa kuna baraka ambazo utazipata kwa wazazi wako. Utamuona Yakobo alifanya nini? Alitoa sadaka, alienda kupika chakula akampa mzazi wake. Lengo ni nini? Ambariki. Waefeso 6 kuanzia mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Amesema watiini katika nini? Asema watiini katika, asema usishie tu kwa bali waheshimu baba yako na mama yako. Amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Mungu awabariki sana. Haya, zingine ni za priests, baraka za watumishi wa Mungu. Wa Mungu. Nifanyeje nipate baraka za watumishi wa Mungu? No, Hesabu 6:23. Mtasomea na Waebrania 7 mstari wa 7. Hesabu 6:23. Nena na Haruni na wanawe, uwaambie hivi, ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, endelea. Mstari 24. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Umeona sasa baraka za kitumishi. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Waebrania 7:7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo ubarikiwa na mkubwa. Kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafanya kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Unyenyekevu, si kwa sababu tunanyenyekea wao, tunamnyenyekea Mungu waliye naye. Utii juu ya yale wanayotuagiza, tunaamini yametoka kwa Mungu. Upendo, tunapaswa kuwapenda. Utumishi, yaani tunapaswa kuishi nao, si kwamba tunawatumikia wao, tunamtumikia Mungu. Baraka zingine ni baraka zinazotoka kwa watu maskini ama wahitaji. Kwao jamani ni kutoa, hakuna kingine, ni kutoa. Umeona mhitaji anahitaji chakula, mpe chakula. Anahitaji mavazi, mpe mavazi. Ayubu 29:11 mpaka 16. Zaburi 72 mstari wa 10 mpaka 15. Wapendwa, Mungu awabariki sana.
I